Kumbuka kwamba tena ni Eni Mpole ndani ya show mazina hapa leo ni siku ambayo tunafurahi maana tunasherehekea siku ya wamama duniani. Kwa kimombo tunasema Mother's Day. Ndio maana tuko hapa ndani ya mjini Nairobi tukiwa tunazungumzia tu, tunauliza tu watu kadha wa kadha, kila mtu pale atuweze kuambia mamake anamuita shujaa kwa lipi ama ni yapi ambayo mama yake amemfanyia. Ndio maana leo tuko hapa ndani ya mjini Nairobi, na leo tuko na mabinti hapa, mabinti ambayo wameumbwa wakaumbika, ndio maana tuko nao ndani ya show. Tunataka tuwaulize nao mama yao amewafanyia nini. Bindi tu, wacha tuone kutoka kwa hao mabinti wetu watatu hapa. Dada yetu tuanzie sijui na nani? Mkaje, labda tunaweza songa songa hapa labda. Njoo labda tunasonga. Tuko hapa na warembo waliozaliwa asubuhi na mapema na mama zao. Tunataka tuangalie mama yao amewafanyia nini, ndio maana wanaita mama shujaa. Ukaje dadangu?
Ah, niko poa.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Tess Jovial.
Unaitwa?
Tess Jovial.
Anaitwa Jovial Des Jovial. Oh, karibu sana. Unajua siku ya leo ni siku kubwa.
Eh, leo ni Mother's Day, tuna celebrate wazazi, as in mama zetu. Na I'm so glad cause kina mama ni watu wa maana sana kwa maisha yetu. Na ningetaka kuthank mama yangu penye yako.
So wewe Jovial sasa uko hivi, unajua mama ndiye alifanya ukaonekana sasa uko hivi, si ndio? Ni mama yako ndiye alifanya, si ndio? Ni yapi ambayo unasambia mama yako pale? Ni yapi ambayo unataka kuambia mama yako ambayo haukumwambia tangu zaliwa ama hujawahi mwambia tangu zaliwe? Si mama yako?
Niko na mengi ya kumwambia.
Hiyo mengi ndio tunataka tusikie sasa. Tuweze sasa tusonge sasa basi. Hapo tekia tuone huyu anataka kuambia nini mama yake. Twende kazi.
La kwanza ningetaka kumwambia nampenda sana juu ndiye amenilea, juu yeye ndo babangu na yeye ndo mamangu. Ningetaka kumwambia asanti kwa yenye ananifanyianga, kujisacrifice, kujitolea na sometimes mamangu ajai give up na mimi. Unajua sometimes si wasichana huwa tuna give up, nasema nitaolewa, lakini yeye she's always there for me. Na I'm so thankful, I'm blessed, and when saying I'm blessed, I mean I'm blessed with a very great mom. A very, yani niko yani mi nimebarikiwa juu niko na mzazi mama ambaye.
Sasa Jovial, ni yapi mamako ndiye anakusasa kama anakusema sasa pale pale, si ndio? Labda unataka kumwambia nini sasa mamako ndio yule pale? Unataka ni gift gani ama ni zawadi gani ambayo unatamani kupatia mama yako yenyewe? Yani unamwahidi utamfanyia ama utampatia iwapo utakuwa sawa.
Ningetaka kumwahidi kuwa sahii na pursue nursing. Ningetaka kumwahidi nitasoma, nita make proud no matter the situations na sita give up, na one day nitamfanyia yani kenye sijaimfanyia kwa maisha yake.
Yeah. So utamfanyia kile ambacho hachaiona kwa maisha yake. Wacha tuende kwa msichana namba 2, msichana ana sisi angu kaje?
Niko poa.
Ah, unaitwa nani labda?
Naitwa Alicia.
Unaitwa Aisha. Eh, jina poa.
Yeah.
So Aisha, unajua umeonekana kwa ajili ya mama yako na leo unajua ni siku kubwa ambayo tunasherehekea mama duniani, si ndio? Ni siku kubwa sana duniani.
Yeah, najua.
Unajua hivyo?
Leo ni Mother's Day.
So unasherehekea mama kama shujaa kwa lipi ama mama amekufanyia yapi ambayo unaweza sahihi hapa unaweza mwambia pale yeye amekufanyia nini utamfanyia ni gani?
Hey, ni mengi ambayo naweza mwambia mamangu. Yeah.
Ni yapi kama hapo mengi ndio nataka tujue ni yapi ambayo yapi yenye amekufanyia ambayo sisi hatujui. Unajua wengine hawajuangi yenye mama amewafanyia. Labda amekufanyia nini?
Eh, namshukuru tu mamangu kwenye yako. Ni yeye ndiye amenifanya nikafika hapa pamoja na Mungu, si unaona? Namshukuru sana, yeye ni shujaa kwangu.
Kweli.
Yeah.
Unasema ni shujaa kwako.
Eh, ndio shujaa wangu. Yeah.
Sawa sawa. Hapo tunashukuru sana ni shujaa kwako. Na ni yapi ambayo mamako kama anakutazama pale saa hizi, unaweza mwambia nini pale? Kama mamako anakutazama sasa unaweza mwambia nini pale?
Mimi naweza mwambia asante mom kwa kunilea hapo kwenye nimefika ni yeye na kunipatia advice mingi, nisikufe roho, ning'ang'ane. Asante pia kwa kunisomesha. Sisi wasichana wengi wanasoma. Yeah.
Si ndio kweli mamako amekufunza ukafika pale, si ndio? So, na unasema zawadi ipi ambayo unaweza mfanyia mama yako mzazi? Mama yako tu mzazi amekulea kufikisha hapa. Ni yapi unaweza mfanyia?
Zawadi yangu ni kubwa sana. Ndang'ang'ana nimalize shule. Niaibishe wenye walikuwa wanasema sitamaliza, si unaona?
Oh, uko kwa shule bado?
Yeah, mimi nasoma. Yeah.
Oh, unasoma. Uko kwani uko ni kidato ama ni chuo kikuu?
Niko chuo kikuu.
Hey, karibu sana mama. Unasema ya kwamba ukimaliza lazima utamfanyia mamako. Utafanya mamako apande ndege.
Lazima apande ndege aende Dubai.
Aende Dubai, si ndio? Wa, hiyo ndio Aisha anasema ya kwamba mamake atamfanyia, atam make sure that amepanda ndege ameenda Dubai out. Na leo tuko ndani na msichana mwingine. Madam, karibu sana kwa show. Unaitwa nani labda?
Hey, I'm Joy.
You are Joy.
Yeah.
Karibu sana Joy.
Asante.
Labda tu unajua leo ni siku kubwa ambayo tunasherehekea. Wewe unajua ni gani?
I know is Mother's Day to all women in the world.
Unasoma?
Yeah, nasoma.
Chuo kikuu?
Naam.
Gani hicho?
Niko MKU.
Aya, MKU ama KU?
MKU.
MKU. Mount Kenya.
Yeah, Mount Kenya University.
Karibu sana. Karibu sana. So unajua leo tunasherehekea siku kubwa ya mama duniani.
Naam, najua hivyo.
Na mama, unajua mama ni yule mtu ambaye alifanya tukaonekana sahihi. Wanasema the first thermometer alikuwa ni mama, kukuanza temperature yako alikuwa ni mama. The first dresser, yani mtu mwenye kuvalisha nguo wa kwanza alikuwa mamako. The first teacher alikuwa ni, the first doctor alikuwa ni mama. So kwa yale yote unaweza mwambia nini, ama mambo yapi ambayo unataka kumwambia yenye hujai mwambia?
For me, naweza, as in, I'm just namcongratulate sana. Juu kama si yeye singekuwa humu duniani. Fact, 'cause amenilea with a lot of problems sana. But right now sahi niko mkubwa, as in hivyo. So that's, sijui hadi naweza mpa nini. If kaa dunia ingekuwa yangu ningempa.
Unasema dunia ingekuwa ni yako, bila shaka ungempatia mama yako.
Naam.
Maana mamako ni shujaa.
Mamangu ni shujaa kamili. Naam.
Amekulea kwa shida zote ukafika hapa.
Naam.
So unamuahidi mamako mzazi utamfanyia nini?
Nikifanikiwa katika life, chenye huwa unasema, lazima siku moja ataendesha gari ambayo ni mimi nimembuyia. Naam, hicho ndicho naamini.
Unaamini ya kwamba utamfanyia au ataendesha gari lako, yani atakalia kwa gari lako ambao mwenyewe umenunua.
Nimembuyia.
Utambuyia gari.
Naam.
Wah! Mazee,